Falsafa ya Maisha, tahariri ya uhalisia, mbarika ya mambo.
Miaka 10 baada ya Johnny Carson kutangaza marufuku dhidi ya Amos Wako kuzuru Marekani, akimtaja kuwa kizingiti dhidi ya mageuzi ya kisiasa nchini, waziri wa sasa wa mambo ya nje Michael Pompeo ametangaza kwamba Wako, mkewe na mwanawe wasikanyage ardhi ya taifa hilo. Marekani yenye nguvu zaidi duniani kijeshi na kiuchumi inasema ina ushahidi wa kutosha kwamba Wako, aliyekuwa mwanasheria mkuu wa serikali ya Kenya kwa miaka 20 kuanzia mwaka wa 91 hadi 2011, alihusika na ufisadi. Kwanza, hatua hii inatilia mkazo kutotetereka kwa Marekani katika kusisitiza maadili, uzingatiaji wa sheria na kutovumilia aina yoyote ile ya uhalifu, ukiwamo uhalifu wa kiuchumi. Ni hatua inayoonyesha kwamba Kenya si sawa na Marekani. Kenya inapowaruhusu wezi wa mali ya umma kwa nia nyadhifa za kisiasa kuendelea kushikilia ofisi za umma na kwenda popote watakavyo, Marekani inaongoza katika kumwajibisha mtu na matendo yake, kukiwamo kuwekewa vikwazo vya usafiri. Meza ya falsafa aidha inaishtumu Marekani si kwa kumuhusisha Wako na ufisadi wala kumzuia kukanyaga ardhi yake, la hasha. Tunailaumu kwa kutoweka wazi tuhuma dhidi yake. Iwapo kufikia sasa hajatumiwa nyaraka za kumweleza makosa yake, basi marufuku hayo yana kasoro. Jambo la kwanza ni kwamba swala kama hili lenye uzito wa kisheria halifai kuwaacha watu wakijiuliza ni jambo gani alilotenda. Sasa hivi kila mtu anakisia hivi au vile. Wapo wanaodai kwamba huenda alishiriki sakata ya Anglo Leasing, wengine nao wanadai kwamba huenda alitumiwa kuwalinda watu fisadi alipokuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Wengi aidha wanajiuliza kwamba iwapo ni ufisadi, mbona akawa Amos Wako pekee, ili hali wapo washukiwa wengi wa ufisadi wakiwamo magavana, maseneta, mawaziri na makatibu waliowahi kufikishwa mahakamani. Mbona wao vilevile hawajazuiwa kufika Marekani? Au Amos Wako ameshiriki ufisadi gani wa kiwango cha kimataifa kiasi cha kuzuiwa kufika Marekani? Ndivyo wanavyojiuliza Wakenya. Kutoweka wazi shutuma dhidi yake vilevile kumezua tumbo joto miongoni mwa wanasiasa, vilevile waliokuwa mawaziri na makatibu wakati wa serikali zilizotangulia, wakihofia kwamba huenda nao wako katika orodha. Wakazi wa Busia waliomchagua Wako kuwa seneta pia wanazidi kutoa kauli zao. Baadhi wanasema ni lazima ajiuzulu, wengine wanajutia kwamba walimchagua mtu fisadi, huku wafuasi wake sugu wakilalama kwamba anaonewa. Kauli zote hizi zisingetolewa endapo Marekani ingeweka wazi tuhuma ilizonazo dhidi ya Wako ili kukata mizizi ya fitna. Hatua ya kutoweka wazi madai dhidi yake aidha imempa mwanya wa kudhihirisha Ukenya. Ukenya wa kwanza kudai kwamba hiyo ni njama ya baadhi ya mahasimu wake wenye nia fiche. Aidha, yeye sawa na Wakenya wengi wanashangaa ni kwa nini marufuku hayo yametolewa pia dhidi ya mkewe na mwanawe. Tunajua kwamba sehemu ya 731 cha ya sheria nchini humo kuhusu operesheni za kimataifa inaeleza kwamba afisa wa taifa jingine akithibitishwa kuhusika na ufisadi, yeye pamoja na jamaa zake wa karibu watazuiwa kufika Marekani. Hata hivyo, tunaiambia Marekani kwamba kabla ya kuipaka tope familia nzima, wekeni wazi tuhuma dhidi ya Wako ili dunia ijue iwapo mkewe na mwanawe pia walinufaika au la. Wazo la kifalsafa ni kwamba wakati mwingine baba akiwa mwizi si lazima mke na mtoto pia wawe wezi, na baba akiiba si lazima mke na mtoto wanufaike na wizi huo. Mimi ni Geoffrey Mung'ou na hii ni Falsafa ya Maisha.
Falsafa ya Maisha, tahariri ya uhalisia, mbarika ya mambo.